Mheshimiwa Spika, REA toka ianzishwe mwaka 2007 imekuwa ikitekeleza miradi mbalimbali ya umeme, na miradi ya umeme iko ya aina nne. Mradi mmoja ni ule mradi wa kupanua gridi ya taifa. Huu ni mradi ambao unaenda kwenye maeneo ya vijijini tu. Mradi wa pili ni mradi wa ujazilizi. Huu ni mradi ambao maeneo ya vijijini pia, lakini umeme ushafika, ila kuna baadhi ya maeneo wanaoishi watu hawajafika. Mradi wa tatu ni wa kupeleka umeme kwenye visiwa na maeneo ambayo ni ngumu kupeleka grid. Mheshimiwa Spika, mradi huu wa leo ni mradi ambao unagusa mpaka maeneo ya vijijini. Na leo tuko kwako hapa tunauzindua rasmi huu mradi. Utapeleka umeme kwenye maeneo 59 na utahusisha ujenzi wa laini za msongo mkubwa kilomita 58.8. Utahusisha ujenzi wa njia ndogo za umeme kama hizi hapa kilomita 147. Utafunga mashine umba zile ambazo wenzetu ambao mnaita substation 61, na unalenga kufikisha umeme kwa wateja wa awali 3127.
Pekee tumpongeze sana Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Haya yote ni matokeo ya kazi yake kubwa kuhakikisha kwamba wananchi hawa wa mkoa wa Mbeya lakini na Watanzania kwa ujumla wanaenda kuondoka na giza. Na sisi Wanachunya tuna salamu kwa Mheshimiwa Rais. Tunasema tunamshukuru sana kwa miradi mbalimbali mingi ya maendeleo anayotuletea, lakini pia kwa kutuletea mradi huu wa umeme kule kwenye vijiji na vitongoji ambavyo bado havijaweza kupata umeme. Sasa hivi vijiji vyote ambavyo vilikuwa havina umeme kwa Chunya, mkandarasi yuko site na nguzo zimeshasimama. Tukuombe mkurugenzi mkuu wa REA tuweze kumpushi mkandarasi yule aweze kuongeza spidi zaidi ili wananchi hawa waweze kunufaika na nishati hii, maana wanaisubiri kwa muda mrefu sana.
Hata jimboni kwangu huwa napata changamoto hizi. Naamini na ninyi wananchi ambapo leo tunasherehekea na kufurahi sana siku muhimu kama ya leo, ieleweke kwamba umeme huu nilikuwa nateta na DG hapa, bei yake nimeambiwa ni shilingi 27,000 tu, si ndio DG? Hakuna zaidi ya 27,000. Kwa naamini wale makanganja wale mara nyingi huwa wanakuja kutuchanganya sana wananchi kwamba mlipe zaidi ya bei hii, lakini Samia Suluhu Hassan ametulipia fedha, ndio maana tunalipa 27,000 tu.
Lakini sisi tunapakana na tumezungukwa na Mbeya vijijini. Mbeya vijijini wanapata umeme wa REA, wanalipa 27,000. Sisi hapa Mbeya mjini pia tunazo kata ambazo ni za pembezoni, zimepakana na Mbeya vijijini. Wenzetu wanalipa 27,000, sisi tunalipa pesa nyingi. Serikali ikasikiliza. Leo hii tunashuhudia huu mradi ambao kata zetu za pembezoni, sawa, zote zinafikiwa kwa pakubwa. Tatizo haliishi kabisa, lakini pakubwa. Hapa nimetaja baadhi ya kata. Kata yetu ya Mwansekwa inapelekewa umeme, iko mpakani kule. Kata yetu hii hapa tuko leo hapa Iganjo inaletewa umeme. Kata yetu ya Igawilo inapelekewa umeme. Kata yetu ya Nzovwe inapelekewa umeme. Mwakibete wanapelekewa umeme. Tembela wanapelekewa umeme. Ndugu zangu, kata zote hizi tulizisema kwamba ziko pembezoni, zinapakana na Mbeya vijijini, kwa hivyo hakuna sababu ya kudaiwa pesa kama vile na wao wako katikati ya jiji. Na serikali yetu sikivu. Leo hii mmesikia hapa mabilioni yameletwa ili kukamilisha azma hiyo kwamba na sisi tupate umeme, lakini kwa kuwa tumepakana na wenzetu ambao wanalipa 27,000, na sisi tulipe 27,000. Hebu mpigieni makofi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.